Uliza salamu zangu za dhati kwa nyote ambao mnaifuatilia Eric Burundi TV popote pale mlipo. Basi kwa siku ya leo tumefika moja kwa moja Kabonga huku tupo na mgeni wetu ama mgeni mwalikwa ambaye kwa siku ya leo ndo nilikuwa napenda tuweze kuzungumza naye maneno mawili ama matatu. Habari yako mzee?
Habari yangu ni nzuri na karibu sana kuja kutembelea katika uwanja wetu wa Kabonga.
Ndiyo, nimeweza kufika hapa, nimekuta kuna timu ambayo kinafanya mazoezi na moja kwa moja nimeweza kujulishwa kwamba timu hiyo inaenda kucheza daraja la tatu, pia inaenda kucheza kombe la rais hapa nchini Burundi.
Ndiyo.
Nilikuwa napenda nifahamu wewe ni una kitengo gani ndani ya hii timu?
Aha, mimi kitengo changu katika timu hii ya Rock City, mimi ni mshauri wa president wa timu. Pia vile vile ninahusika na masuala ya usafirishaji wa wachezaji na ni namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kupata tuseme mahitaji ya chakula.
Ukichukulia ukilinganisha kati ya hii timu na timu zingine ambazo tayari zishacheza daraja la tatu, hivi unahisi nyie mna kitu gani cha ziada ambao mnahisi kwamba mnaona kwamba mkiingia ligi ikianza mtaweza kubeba ushindi?
Aha, vizuri sana, swali lako ni zuri. Mimi niseme kwanza, moja, timu yetu bado ni changa. Lakini japokuwa na uchanga haijalishi kwamba hatuwezi kufanya vizuri. Mimi naamini kocha tuliye naye ni kocha mwenye talent kubwa, ni kocha mzuri, ana mazoezi mazuri, anapatia vijana wetu mazoezi mazuri. Tena vile vile naamini kwa uwezo wa kocha na wachezaji ambao tulionao, naamini tutafika mbali na tutafika pale tunapopahitaji.
Kwa haraka unaweza kutujulisha ni kiwango gani cha bajeti ambayo mshaitenga tayari ili mkianza mashindano wachezaji wasije wakalalamika?
Hapana, kwa kweli sisi tumejiandaa vizuri. Siwezi kusema kwamba public kwamba tumejiandaa na kiwango hichi. Naamini kwa tumejipanga vizuri na tuko vizuri.
Tumezoea tukisikia lawama za wachezaji wakisema kwamba sisi waga tukienda kuchezea matimu timu fulani na timu fulani au matimu baadhi waga tunashikwa vibaya, hata posho zetu hatupati. Hili kwa swala la posho kwa timu yenu tayari hilo mshalitoa njiani?
Hapana, hakuna mchezaji ambaye atakayekuja kulalamika kwamba hapati posho wala hapati nini. Nadhani kwamba sisi tulipoanzisha klabu hii na mwekezaji wetu ambaye ndo huyu ambaye ameshikilia timu hii kama president, timu imejitosheleza, japokuwa sio kwamba eti kila kitu mtu anacho, lakini naamini kwa kiasi kikubwa timu yetu imefanyaje, imejitosheleza na hakuna mchezaji ambaye anasema kwamba nimeshikwa vibaya wala nini.
Tulikuwa tunapenda tufahamu uwanja huu utakuwa katika viwanja ambavyo vitakaopokea mechi.
Ndio. Hatujajua kwa sababu sisi tunataka hivyo, lakini hatujajua federation je, itaweza kupitisha uwanja huu uweze kuingia katika mashindano hayo, na sisi mahitaji yetu ni hayo. Kama endapo hatukubalia, tutasikia faraja katika nafsi zetu.
Endapo mtaweza kubeba ushindi, kitu gani ambacho unahisi kitakuja kubadilika ndani ya timu yenu?
Ndio. Aha. Kwanza moja, unapopata ushindi ukapata ushindi popote pale, kwanza moja inakuletea nini? Talent fulani katika timu yako, inakujengea ujasiri, inakujengea kujiamini. Hilo itakuwa ni swala zuri sana, na ndio kila kitu ambacho kila mtu kama uongozi, kama mchezaji anachokililia.
Unahisi endapo mtakaposhinda mtabadilisha nini ndani ya timu yenu?
Ndio. Tukishindwa? Hapana, hatuwezi kushindwa. Kwanza tutamtanguliza Mungu mbele kwanza.
Ningependa nikuulize swali hili niende kumalizia.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji pia, narudi kule wachezaji ambao wanasema kwamba mara nyingi waga kwenye timu, wakienda kwenye timu waga kuna jinsi gani wanavyonyanyaswa na uongozi ama na macoach ama na president.
Ndio.
Unahisi hilo halitokuja kutokea ndani ya timu yenu?
Hicho katika timu yetu kwanza, hilo swala kwanza halipo, na jambo la pili hatufikirii hicho kitu kije kutoka katika timu yetu. Ndio.
Kwa nini kwenye swala nzima la kutafuta wachezaji hamkuweza kutafuta wachezaji wa viwango vya juu?
Hapana, unajua ndo bado unaanza kufanyaje kuijenga timu, huwezi kukimbilia mbali zaidi, lazima uanzie karibu, uende taratibu. Hususan nitakupa mfano mdogo, kama mtoto mdogo ambaye anazaliwa, anaanza kufanyaje? Anaanza kukaa, anatambaa, kisha anafanyaje? Anasimama.
Anatembea. Nashukuru sana kiongozi.
Asante, nashukuru sana.